Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma. Tunakumbuka mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 majira ya saa 11 za alasiri katika kijiji cha Zanka wilaya ya Bahi mkoani Dodoma kulikuwa na tukio la watu watano wa familia moja kuuawa. Na katika kufuatilia jambo hili walionekana kwamba watu hawa waliuawa kwa kupigwa na kitu au vitu butu sehemu mbalimbali za miili yao, hususani vichwani. Na kwa faida tu ya wengine, hao walikuwa ni watu watano, kwa maana ya kwamba wanawake walikuwa wawili na wanaume watatu, kwa maana kwamba baba, mjukuu na mtoto. Lakini na wale wawili wanawake alikuwa ni mama na mtoto, ambao watoto wote walikuwa ni wanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Zanka. Pia ukiachilia mbali tukio hilo, tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alitembelea eneo la tukio ikiwa ni pamoja na kutoa pole kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa maagizo kwa Jeshi la Polisi kufanya uchunguzi wa mauaji na ndani ya siku 7 kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo ikiwemo pamoja na kuwakamata watuhumiwa. Ndugu wanahabari, uchunguzi ambao tumeweza kufanya katika kipindi ambacho kimetolewa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza ni kuhusiana na hiyo mili. Mili ilikuwa imeharibika, inatoa harufu kali, imevimba na kutoa hata wadudu, kuashiria kwamba vifo vimetokea zaidi ya masaa 48. Hii ni kutokana na postmortem, yani uchunguzi wa mili ya hao marehemu wote. Kwa hiyo walionyesha kwamba ni masaa 48 tangu wameuawa, hivyo ni karibu kama siku mbili hivi. Timu ya upelelezi ya Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama iliweza kujielekeza katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kutokana na vifo vya namna hiyo, basi kulikuwa na swali, je, kuna mgogoro wa ndani ya familia na imani za kishirikina? Katika swala hili tuliweza kukamata watuhumiwa watano, ambayo wanaume watatu na wanawake wawili, ambayo ni sehemu ya hiyo familia. Lakini pia tuliweza pia kuangalia inawezekana ikawa ni masuala ya kulipiza visasi. Timu pia iliweza kuchunguza jambo hili na kuweza kukamata watuhumiwa 7. Kwa nini tunasema kisasi? Kisasi kinatokana na tukio ambalo lilitokea la mwizi wa ng'ombe aliyeiba ng'ombe kutoka katika zizi la marehemu, na hatimaye walipomkamata wananchi waliweza kuchukulia sheria mkononi na kupoteza maisha yake. Kwa hiyo inawezekana kwamba washirika wake wameweza kulipiza visasi. Kwa hiyo tunao hao washirika wanaodaiwa kwamba inawezekana wamelipiza kisasi, tunao 7. Pia tuliweza kuangalia uhusiano ambao unaweza kusababisha tukio kama hili, aidha uhusiano wa kibiashara, madeni kati ya marehemu na watu wengine.
Katika harakati zao za maisha ya kila siku. Hata hivyo, tumeweza kukamata watuhumiwa watano, kwa maana ya kwamba wanaume watatu na wanawake wawili, na pia tumeweza kukamata kielelezo ambacho ni simu ya marehemu. Hii ni simu aina ya Tecno. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka sasa hivi tunao watuhumiwa 17 kuhusiana na hizi hoja zetu tatu ambao tunaendelea kwa hoji kwa mujibu wa sheria na kwa kutumia vipengele mbalimbali kuweza kupata ukweli. Lakini pia tunawaomba wananchi popote pale walipo waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili hatimaye tuweze kuwafikisha wale wote ambao mwishoni tutathibitika kwamba wao ndio wameshiriki moja kwa moja katika tendo hili ambalo ni tendo baya sana. Pia jeshi la polisi liko tayari kutoa zawadi kwa mtu atakayefanikisha kupatikana kwa watuhumiwa waliosalia katika mauaji haya. Aidha, na wasihi wananchi waache kujichukulia sheria mkononi. Na huu ndio mwisho wa taarifa kuhusiana na tukio la mauaji ya Zanka. Asanteni. Ya marehemu ambayo simu hii ya marehemu aina ya Tecno ina email namba yake ni 35 75 73 0 kenda 04 86 74 2, na ya pili, email ya pili ni 35 75 73 0 kenda 04 86 75 kenda. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna hii ndio simu yenyewe, simu aina ya Tecno ndio simu aliyokuwa anatumia marehemu. Kwa hiyo tumetumia cyber, wataalamu wetu wa cyber na kuweza kuikamata simu hii na watuhumiwa.